Tajiri alimfukuza ombaomba katika mgahawa wake, lakini baada ya muda kupita, kilichotokea ikageuka kuwa ni funzo kubwa sana katika maisha yake. Karibu sana, mimi ninaitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ilikuwa ni siku moja alfajiri na mapema, mzee mmoja ambaye maisha yake yalikuwa ni magumu sana tena sana, ambaye siku zote alikuwa anaishi kwa kuomba chakula, kwa kuomba pesa ili maisha yake yasonge. Alienda katika moja kati ya mgahawa mkubwa sana. Aliingia katika mgahawa huo na akawaambia kwamba jamani, naombeni mnisaidie chochote kile, hata maukoko tu, na njaa sana sijala. Mmiliki wa ule mgahawa akasema, hapa ndani haturuhusu mtu wa aina yako kuingia kula. Yaani hata ukitaka chakula hauwezi ukapata. Nenda kajaribu katika migahawa mingine huko nje, utapata huduma ambayo unastahili. Sasa mmiliki wa huo mgahawa alivyokuwa anazungumza hayo, kuna binti mwingine alikuwa ni mteja anaingia ndani. Akawa anashangaa kwa nini yule mtu anambagua yule maskini, anambagua yule ombaomba kwa kumwambia maneno ambayo hata kiubinadamu hayaingii katika moyo. Wakati huo alikuwepo msaidizi mwingine ambaye ni partner wa huyo bosi ambaye anamiliki huo mgahawa. Akasogea pale, alikuwa anaitwa Adam. Akamwambia, rafiki yangu vipi, huyo ana shida gani? Yule mmiliki wa mgahawa ambaye ni kama partner mkuu wa ule mgahawa akamwambia kwamba huyu anahitaji kula hapa, haruhusiwi kula hapa, atawasumbua wateja wengine. Unajua hawa ombaomba wanatoa harufu mbaya, hata kuoga hawaogi. Adam alichokiongea akasema, hapana, anastahili kula hapa, ingia kaa pale na kuletea chakula. Yule mmiliki wa ile restaurant akasema, Adam, kitu kama hichi hapana, we usikae hapa, subiri hapo hapo, twende ndani tukazungumze. Wakaenda wakaingia sehemu ya kitchen ambayo wanatumia kupikia, wakawa wanazungumza kwamba Adam, hii ni restaurant, hapa kuna wateja wengi ambao ni valuable, ni wateja wa thamani. Unamruhusu vipi yule ambaye ni ombaomba mchafu hata hajaoga aingie hapa akae yale? Hauoni kama tutapoteza wateja? Adam akamwambia hapana, kama ni kupoteza wateja, yule pia ni mteja. Basi katika mshahara wangu naomba utanikata hela ambayo utanikata, muhudumie yule chakula. Bado yule mmiliki wa ile restaurant akasema hapana, huyu hastahili kuhudumiwa hapa, hapa wanahudumiwa watu ambao ni smart peke yao. Basi Adam akasema kama ni hivyo sio kesi, mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea kuwapo hapa, ngoja niondoke nikamtafutie chakula aje akae hapa ale, kama chakula cha hapa umekataa asipewe. Akasema hata kukaa hapa haruhusiwi, inatakiwa aondoke, atawaharibia utaratibu wateja wengine hapa. Adam akasema kama unawabagua watu hivyo, na mimi nimekuwa ni partner wako hapa, nimekuwa ni mtu ambaye nina share order katika mgahawa wako, basi sio kesi. Adam akavua ile baji yake ya utambulisho akaiweka pembeni, akaiweka chini, akasema kuanzia leo hii restaurant itakuwa ni yako rasmi, wacha nikatafute maisha mengine huko nje. Kama mgahawa utaendeshwa kwa staili kama hii, mimi siwezi. Kwa nini nisimhudumie mtu kama yule? Basi Adam kuanzia siku hiyo akawa amejivua nafasi yake na kumwambia rafiki yake kwamba bana, partner mwenzangu we, basi kila kitu kiendeshe wewe, huu mgahawa tena mimi haunihusu, wacha nikaangalie maisha mengine. Alikasirika sana kwa sababu bosi wake alikuwa anambagua mtu ambaye hajiwezi. Basi akawa anatoka, akamuita yule maskini ombaomba kwamba twende nikakutafutie chakula. Wakawa wamefungua mlango wanaondoka. Yule maskini alichokizungumza ni kwamba naomba unisamehe sana tena sana, nimeonekana kama nimeleta matatizo kati yako wewe na partner wako. Jamaa akasema sio partner wangu, alikuwa partner wangu, kwa sasa sifanyi naye kazi tena. Basi yule maskini ombaomba akawa anajiuliza kwamba huyu Adam ni mtu wa aina gani. Wakawa wametoka wanatembea, hao wanaenda kutafuta chakula. Kumbuka kuna mwanamke mwingine alikuwa ameingia akawakuta hawa watu wawili, mtu na rafiki yake na huyu ombaomba wanazozana. Ikabidi anyenyuke pale naye awafuate. Akawafuata hadi pale ambapo walikuwa Adam pale nje, akamuuliza, sorry, mimi ninaitwa Keti, unaitwa nani? Adam akamwambia mimi naitwa Adam. Akasema nimesikia kuna mazozano ambayo yalikuwa yanaendelea pale, nini shida? Adam akasema hapa duniani tunavyoishi, usimdharau mtu kwa sababu ya umaskini wake. Kuna kipindi ambacho mimi nimeishi, kula kwangu ilikuwa ni ngumu sana tena sana.
Maisha yangu nimeendesha kwa hali ngumu sana. Leo nikimwona mtu ambaye anaishi katika mazingira magumu, siwezi nikasita kumsaidia. Leo nilikuwa nahitaji kumsaidia huyu, lakini partner mwenzangu hakuhitaji kabisa. Nimeona ni bora niache kazi, nisimame na huyu kwa sababu najua uchungu wa kuishi maisha mtaani. Basi Adam akaanza kutoa historia yake ya maisha yake kwa ufupi tu katika kipindi ambacho alishawahi kupitia maisha magumu tena magumu sana. Akawa anamsimulia yule mwanamke kwamba mimi kuna kipindi nilikuwa na kazi nzuri tena kazi nzuri sana, lakini ikatokea muda nikafukuzwa kazi. Sikuwa na sehemu ya kuishi, sikuwa na sehemu ya kulala, sikuwa nafanya saving katika maisha yangu. Kwa hiyo niliishi maisha magumu sana tena sana. Ikafikia hatua mimi naishi maisha ya mtaani, maisha ya kuombaomba, naomba chakula, naomba pesa, ili maisha yangu tu yasogee mbele. Kwa hiyo ninavyomuona mtu kama huyu ambaye maisha yake ni ombaomba, naamini ipo siku naye atasimama, atanyanyuka tu, ataendesha maisha yake kama leo ambavyo naendesha yangu. Sasa kipindi ambacho Adam alikuwa ombaomba, akaendelea kusimulia kwamba kuna mwanamke ambaye alitokea akawa kila akimkuta Adam amekaa na ombaomba anampa chakula. Mwanamke yule alikuwa na restaurant, akamwita Adam akawa anampa chakula kila siku katika restaurant yake. Lakini baadaye akaona ni bora amsaidie, akamfanya Adam kuwa mfanyakazi katika ile restaurant. Adam akawa anafanya kazi kwa usmati sana tena sana. Baadaye Adam akawa anafanya saving ama anaweka hela yake ya akiba. Ikafikia hatua Adam akakusanya hela nyingi tena nyingi sana, ndo baadaye akaenda kufungua mgahawa aliyoshirikiana na rafiki yake. Ndo huo mgahawa ambao leo ameukacha na ameamua kuyakimbilia maisha mengine, kuanza kurasa mpya na huyu rafiki yake ambaye ni ombaomba. Yule mwanamke alisikitika sana kusikia hiyo story, akasema katika maisha yangu leo ndo nimesikia story ambayo imenigusa sana tena sana. Sijawahi kusikia story nzuri, story ambayo inagusa kama hii. Hata yule ombaomba akasema hii imeniumiza na imenigusa sana. Adam, umenipa nguvu sana katika maisha yangu. Basi yule mwanamke akajitambulisha akamwambia, mimi pia ni mwandishi wa habari, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea. Nashukuru sana leo kusikia hii story yako, lakini Adam, nahitaji hii story niiandikie makala, nitengenezee makala iwe ni story kubwa ambayo itawapa watu wengi funzo duniani. Kweli wakaarenji Adam na huyu mwanamke mwandishi wa habari wakatengeneza makala na story kubwa ambayo hii story ilikuja kuwa ni story kubwa tena kubwa sana duniani. Baadaye mwanamke huyu akafanya hiyo story ikaenea sana duniani na kila mtu aliifahamu. Baada ya story hiyo kuwa kubwa na baada ya watu mamilioni ya watu na baada ya mamilioni ya watu kufahamu uzuri na wema wa Adam, maamuzi aliyochukua huyu mwanamke, maamuzi aliyochukua akatengeneza GoFund, yani kitu ambacho kitamwezesha Adam kupata msaada. Watu wengi kutokana na kuguswa na kile alichokifanya Adam na moyo wa upendo wa Adam, wakamchangia pesa nyingi tena nyingi sana. Siku moja mwanamke akaenda kumgongea Adam, akamwambia, nimefungua GoFund kupitia jina lako, nimepata milioni 80, ambapo ni pesa nyingi tena nyingi sana hizo pesa. Basi Adam kuanzia siku hiyo akaungana na huyo mwanamke kufurahia mafanikio ambayo wameyapata. Akafungua mgahawa wake mpya, mgahawa ambao uliwasaidia watu maskini, uliwasaidia watu wasiojiweza, ukahudumia vizuri, huduma bora, huduma ambazo kamwe hazikuwahi kutokea. Sasa hata yule ambaye alikuwa ni ombaomba aliyemsaidia, ikambidi amwajiri awe ni mfanyakazi katika mgahawa wake. Siku moja yule mwanamke mwandishi wa habari amemtembelea Adam katika mgahawa wake, akapata surprise kubwa sana baada ya kumuona yule babu ambaye alisaidiwa, naye ni mmoja kati ya wahudumu katika huo mgahawa. Basi kuanzia siku hiyo mwanamke huyo akapata funzo kubwa sana kwamba kila kitu ambacho unakitoa, kila kitu ambacho unasaidia mtu kitakurudia tu katika nafasi ama katika mlango wa pili ambao wewe hauwezi ukaamini. Ndio maana Wahindi wanasema karma is real, yani kile kitu ambacho unakitoa ipo siku kitakurejea tu katika namna nyingine. Basi ndani ya muda mfupi pia akawa anakuja yule partner wake ambaye aligombana na Adam. Akaja pale katika ule mgahawa akamwambia Adam, hongera sana, una mgahawa mzuri, mgahawa mkubwa na huduma zako ni nzuri pia. Adam hakuwa na kinyongo naye, akamwambia karibu sana, karibu tukuhudumie. Jamaa akasema, mimi nimekuja hapa, nimekuja kukusalimia tu, lakini nasikitika kukwambia kwamba leo Naenda katika interview. Katika mgahawa wangu watu wengi walifanya uchunguzi ili kujua mgahawa wa nani ambao ulimfukuza Adam, wakagundua kwamba mgahawa wangu. Kwa hiyo mgahawa wangu ukatengwa na nikakosa wateja kabisa. Hadi kufikia leo mimi sina wateja kabisa katika mgahawa wangu. Nikaamua niufunge, nianze kutafuta ajira. Hadi nikienda katika ajira wakifahamu kama mimi ndiye ambaye nimemfukuza Adam, basi kazi nakosa. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa ni magumu sana tena sana. Lakini wakati huo huyu ambaye alikuwa ni partner wa Adam wakiwa wanazungumza, akatokea mwanamke mwingine ambaye ni maskini, mwanamke ombaomba, alikuwa ana shida na pesa. Yule rafiki wa Adam moja kwa moja akaenda akawa wa kwanza kumsaidia. Adam akasema, wow, that's nice, umefanya kitu kizuri sana. Yule rafiki wa Adam akamwambia, mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako, kwamba nikimsaidia mtu inawezekana wema utajilipa, na huo wema utajilipa katika njia ambayo hata mimi sitaweza kufahamu. Basi Adam akaingiwa na moyo wa huruma, akasahau yale yote ambayo rafiki yake alimfanyia, akamwambia usijali, nina plani ya kufungua hoteli nyingine. Katika hiyo restaurant inayofuata wewe utakuwa ndiye manager, kwa sababu najua una uwezo mzuri wa kumanage na kuna funzo kubwa umelipata kupitia maisha haya. Na yule jamaa akamwambia, nakumbuka ulifanya investment kubwa sana, pesa yako yote ambayo uliiwekeza, nina imani ukiniajiri nitakulipa kupitia mshahara wangu. Jamaa akasema usijali, hiyo pesa haustahili kunilipa mimi, hiyo pesa tutaipeleka katika charity kuwasaidia watu wengine ambao hawajiwezi. Basi furaha ikatawala, maisha mapya yakafunguliwa. Mimi na imani hata wewe kupitia makala hii kuna funzo kubwa sana umelipata. Niambie hapo chini katika comment kwamba kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kupitia makala hii. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA.